Mtu analinganisha yeye na jamii ya watu fulani, analinganisha yeye na wazungu. Nadhani hii ndio mistake kubwa ambayo tunaifanya mpaka leo kwenye afya yetu. Kama walivyotuletea research zao kuhusu afya zao za ngozi zao, kuhusu diet zao, kuhusu DNA zao, wametuaminisha sisi kila kitu, kwa kila mtu lazima atumie sunscreen duniani hapa according to miongozo yao. Katika viumbe ambao hatuliwi na mafua ni sisi. We can live it siku 3 siku 4 zimeondoka, lakini wao walikuwa wanakufa vibaya mno. Curriculum zao, mtaala wao wanaoleta. Wazungu wanakula matakataka alafu wanaishi miaka mingi. Wewe una system nzuri ya kiafya kuliko mzungu. Wewe ukiumwa ukizidiwa unaenda wapi? Unasafirishwa unaenda nje. Umeona mzungu anakuja kutibiwa Afrika. Be careful, usijifananishe na watu. Wenzetu wanajali sana afya zao. Kule trainer anaweza kalipwa dola 80 mpaka dola 100 kwa session. Session ya saa hilo moja, mtu analipwa 200,000 mpaka 250,000. Yaani amna mtu analipwa 160,000 mpaka 190,000. Huo ndio trainer mdogo mdogo. Lakini wewe hela hiyo ukiambiwa ulipa 200,000 kwa mwezi unachanganyikiwa. A lot of excuses. Hujui umuhimu wa afya yako, hujui. Kwenye TV wanakula sio matakataka, they don't eat matakataka all the time. Umefuatilia movie Vampire Diaries. Kuna huyu mama wa Stefan na Damon alipotoka kule akaja na wale six wale. Yule anamshangaa rafiki yake, anasema dunia imebadilika na wanakula sumu. Yaani vyakula vya kwenye makaratasi, vyakula vya kwenye mabahasha, vyakula vya kiwandani wanaviita sumu. Yaani hawaiti junks, wanaita sumu. Vampire anasema mimi bora nile mboga majani, lakini sio kwanza kula sumu. Wewe ndio ujali afya yako na unategemea wao watakupa mwongozo wa kila kitu. You see, unaiga mpaka tabia zao mbaya kwa kigezo cha mbona wazungu wanafanya. Hiyo ni mindset ya kitumwa, na siku zote utaendelea kuwa mtumwa kama utaendelea kuamini wao they know better. Kitu kingine, rangi za mayai. Mayai yanatokana na origin yanapotokea. Hata hapa Tanzania mayai ya Morogoro, mayai ya Shinyanga vini tofauti. Huko wenzetu mayai yao yote yanakuwa na rangi moja kubwa, kuku wanajilia wenyewe ambao sio wa kisasa. Mayai yao nje yanakuwa na cover ya njano kama kisasa huko. So usijifanishe eti kwa sababu wazungu mayai yao yanafanana sisi ukamini nao nakula mayai ya kisasa. Wale hawali mayai ya kisasa, ila mayai yao just nature, gamba lao la nje liko vile, ambao wewe unaamini unakula mayai ya kisasa. They are not eating mayai ya kisasa kama unavyokula wewe. Kuna vitu tunaviongea hapa, sijui dawa za matumizi za fluoride. Anakuja mpaka dentist wako hapa anatetea vibaya mno. Lakini kuna nchi wenzetu kule washazipiga marufuku, hawataki kusikia hivyo. Tumepoteza knowledge kwa sababu sisi tunategemea wao mwongozo utoke direct. Hivi unajua soda unayokunywa huku hata kama ni brand moja, ingredients za huku na za kule ni tofauti. They are not the same. Nachokionyesha kwenye TV na uhalisia ni vitu tofauti. Ukiona mfuatilia mzungu, fuatilia vitu minor minor vidogo vidogo, kwa sababu leo amekula pizza basi ukachukua maisha yake yote anakulaga pizza. Angalia small details. Wale watu wanajali afya zao kuliko wewe unavyodhania. Wenzetu kutembea kawaida, kukimbia kawaida, gym ni kawaida. Yaani gym ukifungua kule, like unaweza kufungua pa gym na Buza na bado usikose watu. Lakini look at us now. Mtu ukifungua gym tabidi uanze kujitangaza mtandaoni. Hatujali kuhusu afya, hatujali kuhusu, hatujui umuhimu wa mazoezi tu.